Hamjambo.
Hatujambo.
Hatujambo, tunashukuru Mungu na Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Umetoka sehemu gani?
Sisi tumetoka sehemu za kule Nakuru County, sehemu za Njoro, mahali panaitwa Karema Mutiume.
Kama mtume.
He, umetoka mbali.
Tumetoka mbali kweli.
Mbali sana.
He, umekuja kufanya Mungu kazi.
Amen.
Tumekuja kwa sababu ya Injili, ili ya kwamba tuwatangaze Injili ya Kristo, ili watu wengi wakajue ya kwamba Mungu anawapenda na anaweza kuwaokoa.
Amen. Unaitwaje mtumishi wa Mungu?
Mimi naitwa Mwinjilisti Peter Karanja wa Kinyanjui.
Na mtumishi mwingine unaitwaje?
Na mimi naitwa Mary Wangui wa Karanja.
Huyu ni mke wangu.
He, mmebarikiwa sasa na watumishi wa Mungu.
Asante.
Amen.
Ha, na kwa mwacha nani? Papa kwa nyumbani.
Kwetu hatukuacha mtu, tuliacha kama tumefunga nyumba.
Kwetu hatukuacha mtu. Watoto wetu watoto wetu ni wakubwa.
Amen.
Kitinda mimba ako university.
Amen.
Kwa hivyo tunashukuru Mungu.
Amen.
Amen.
Tumekuja maeneo hii ya Tanzania kuhubiri Injili.
Amen.
Na tumeona vile Mungu ametenda.
Amen.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
He, nyinyi mbarikiwa sasa na watumishi wa Mungu.
Amen.
Amen.
Hata vile muonekana ni kama kijana na msichana.
Amen. Amen.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli kabisa.
Amen.
Tumekuja hapa kuona hii mawe.
Tumekuja kuona maajabu ya Mungu.
Amen.
Hata tunaona pale, hata ukitazama pale kuna jiwe kubwa kabisa.
Amen.
Hapa tumeambiwa inaitwa Rock Farm.
Rock City.
Rock City.
Rock City, yes. Na hapa kuna madhabahu yanakuwa yakitolewa na Wakuria. Tumesikia kwamba hapa kuna madhabahu ambao wanaita Kigongone. Yani kwa lugha ya Kikwetu ni Kigongona.
Ni kweli.
Lakini Wakuria nafikiri wanaita Kigongone.
Kigongoni.
Tumesikia kuna dhabihu nyingi zinaendelea mahali hapa. Haya mawe ni makubwa, kuna sehemu kubwa hapa mawe, hata kuna wanyama wengine wanatembea huku chini.
Okay. Hebu kwa swali moja. Wakati mlikuwa nyumba kwa nyumba, mlipata kukiwa namna gani?
Hatukupata changamoto nyingi. Tuliweza kuongea, kuhubiri, kuongea na watu na kuna watu wengi wameokoka na pia tumeombea wengi na wameponywa.
Amen.
Hata kuna mama moja tuliombea pale siku ya Ijumaa na Jumamosi tayari alikuwa amepona.
Amen. Nashukuru kwa Mungu.
Hata wakati alipigwa simu alisema aliokoka.
Ni kweli.
Amen.
Na unajua wakati tulifika hapa sasa tunaongea Kiswahili ya Tanzania.
Sasa ni Kiswahili ya Kitanzania.
Lakini tukirudi huko kwetu Kenya, tuna yetu ya Kenya tunaongea.
Tunaongea ile ya Kenya.
Kwa hivyo kutoka siku hii tulikuja hapa siku ya Jumanne, ulimi wetu umebadilika.
Tumebadilisha.
Sasa tunaongea Kitanzania katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Sana kwa Mungu.
Amen.
Amen.
Na Wakuria mnaona wakiwa namna gani?
Wakuria ni watu wazuri. Hawa ni watu ambaye ni wakulima.
Kuna heshima
Wako na heshima hasa watoto.
watoto.
Hata ukiwa ni watoto 10, unapopita unasema shikamoo. Kila mmoja shikamoo.
Marahaba.
Kila mmoja shikamoo. Na lazima hakikisha ya kwamba kila mmoja amesema shikamoo. Hivyo ni kumaanisha ya kwamba heshima ambayo iko na Wakuria, kukaribishwa, wale watu ni wakarimu sana.
Amen.
Sana.
Amen.
Tumekula muhogo, tumekula ngwashe, tumekula hata ugali ya wimbi.
Zile viazi tamu.
Hapa hakuna watu wagonjwa mashukari kama huko kwetu Kenya. Hapa hakuna watu wamepanda high blood pressure.
Ni kweli.
Hapa hakuna watu wako na kishukari. Hao ni watu wamebarikiwa na Mungu. Hata hawajui high blood pressure ni nini, hata
Amen.
Amen.
hawajui wa kishukari ni nini. Ni watu wanakula chakula hii ya kienyeji, ndio
Ya kienyeji, kienyeji.
Amen.
hawana magonjwa mengi katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amina.
Tumeshukuru Mungu akubariki hata wewe.
Mungu akubariki sana kwa sababu hata ya huduma hiyo.
Amen. Amen.
Tunakupenda hata wewe, tunajua wewe ni mhuduma.
Amen.
Bwana akubariki sana.
Bariki sana.
Amen.
Amen.
Amen.